My brother and sister, please, I'm telling you guys, please do not take freelance visa in Dubai, in United Arab Emirates. This visa will be very dangerous for you. And also partner visa. Do not trust anyone. Don't give money anyone. Even you will take this visa, don't think you can work. You will be in big, big problem. This people is a travel agency, and this people who is typing center, they're all liars, they're all thieves. They only want to take the money from you. They will not coming to help you. So please, my brother, sister, please just take care. Just take care of you. They are all, I don't know how to tell them, how to tell you guys. Please listen to me. Do not take like this visa. If you're not working in company, you're not working anywhere, do not take visa. Wherever the visa they will give you, you should work same place. I don't know, guys, you have guys mind or what. There is no visa for sale. Take visa. Wherever the visa they will give you, you should work same place. I don't know, guys, you have guys mind or what. There is no visa for sale.
So, ladies and gentlemen, this has been a gospel each and every time I do come here on this channel, KG Chipande. I always preach this thing ya kwamba msiwahi kubali kuenda Abu Dhabi, Dubai, UAE kwa ujumla kwa kutumia visiting visa ama kwa kutumia what we call freelance visa ama a partnership visa. Tusiwahi ama usiwahi ama usiambie mtu yote kabisa akubali, kwa sababu we have been warned several times, 100 times. I have been warning people here a lot of times, lakini watu hawasikii mpaka leo. Each and every time we are being warned, watu hawasikii. Munaenda mnadanganya na agent, because the thing is we have to understand these agents. Agents are there to make money. Agents are there for work. Na unajua agent yeye yuko pale kwa ajili ya kazi. Automatical agent yeye akipata visiting visa atakuuzia ile visiting visa, na once akikuuzia hatataka kujua wewe endapo utaenda fanya kazi kule ama utaenda fanya kazi kule. I do understand that there's 20% of out of 100% ya wale ambao wanachukua visiting visa, lakini mwisho wa siku wakishafika zao Dubai ama wakishafika zao UAE wanabahatika wanapata job na wana change ile visiting visa into working visa na wanaendelea na kazi. We do understand that's happening sometime, lakini most of the time wengi wao ni wale ambao unapata wanaenda kule wanaanza kufanya kazi za huku na huku, wafanya kazi siku mbili imeisha, wafanya kazi siku tatu imeisha. So each and every time you see any person ambaye anakuja hapa na kukuonya kwamba avoid visiting visa going to UAE, kabisa kabisa, kataa kabisa. We have to, yani lazima tukubaliane nayo, and this is the point ambayo inanileta hapa pia, ambapo nilipata a certain information ya kwamba pia Qatar nowadays there's this visiting visa ambayo inaitwa kama Hayya Card, ambayo wengi watu pia siku hizi wanaitumia, especially ma agent wanatumia hino Hayya Card kuchukulia, kuiuzia watu, especially wanawake maskini. Wanauzia wanawake, wanawaambia tunawapeleka house to house, na wanachukulia almost 200,000 Kenyan shilling. You can just imagine ya kwamba mtu analipa 200,000 just because ya kwamba aenda akafanya kazi ya ukadama ama aenda akafanya kazi ya house to house ama akafanya kazi ya security ama akafanya kazi ya cleaner, lakini mwisho wa siku hata akifika, licha ya kwamba amelipa ile pesa, unapata mtu kule anaenda na keti mahali just ya kwamba ile kazi si kazi halisi ambayo amepewa, haiendani, kwa sababu amepewa visa ambayo sio visa ya kazi, ni visa ya kwenda tembea. Qatar we have that one as well, of which mi wanaambia watu each and every time wanafundisha watu. Mimi mara ngapi nimekuja nimefundisha watu nikamwambia, if you need to check, you need to confirm, and you need to confirm whether your visa it's accurate ama your visa it's working visa ama your visa it's valid. It's very easy, na nitarejelea tena hapa, nitasema tu kwa ufupi. I do understand most of you people ambao mmesafiri Qatar mnaelewa, lakini pia vile vile kuna wale ambao hawajasafiri Qatar, I'm sure hawajaelewa. So what I'm going to do ni nitaandika tu hizo wazi hapo, ufuatilie. Utaandika hapo juu kabisa, ama utaenda kwenye Google, kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, laptop yako, anything, Chrome yako, you just go to the Google, utaandika hapo Moi Visa Inquiry and Printing ama Moi Visa Inquiry. Utaandika hapo, just write Moi Visa Inquiry. Ukishaandika Moi Visa Inquiry itakuletea tu first option hapo, very mature. Ukiangalia hapo kwenye first option, click your first option. Ukisha click your first option itakuletea hapo uselect kwenye passport, visa, name, nationality Alafu mwisho wa siku hapo chini watakuwekea namba uverify that you are not a robot. Sasa wewe kazi yako hapo utashuka kwenye passport, utabosa kwenye passport ambapo utajaza ile passport yako ambayo uko nayo, uandike ile namba yako ya passport pale. Once ukishaandika namba yako ya passport full, utashuka pale chini nationality yako uandike kama wewe ni Mkenya ama unatoka nchi gani, ile Uganda, Tanzania, any country that you are coming from. Alafu mwisho wa siku ukuje tena hapo ambapo kuna hiyo namba, ambapo kuna namba maybe 631, 3 digits ambazo zinahakikisha kwamba you are not a robot, uandike hapo pia. Once ukishamaliza submit. Ukisha submit kuna results mbili ambazo zitakuletea, either visa is on process ama vile visa is ready to print ama visa waiting to be printed, ama nyingine ambayo kama visa it's not found, kumaanisha visa results tatu, sorry. One, it's visa valid to print, ambayo hiyo inamaanisha kwamba you can pay an agent hapo kwa sababu visa yako iko sawa, ama unaweza kuona hapo kwamba visa it's not found, maanisha visa haijulikani ama visa haionekani, it's possible tayari pale. Ama ingine ya tatu uone ya kwamba there's this third option ambapo unapata kwamba hiyo visa it's under process ama hiyo visa it's waiting to be printed ama it's waiting to be paid for, of which hapo hufai kulipa agent. Kwa sababu gani? Hiyo visa haiko through, yani kwa ufupi, of which most of the works ambazo ni kazi za nyumba, mimi wanasema narejelea na narejelea narejelea, hawa agent ambao wanachukua pesa za kazi ya nyumba na Qatar wanachukua just because ya kwamba wanafanya process wa kusaidia wewe ili uweze kusafiri, lakini ukiangalia most of these jobs huwa ni free, huwa ni free sana sana. Hizi visa, mtu ambaye anataka mtu aje afanye kazi ndani ya nyumba anatoa hizi visa free, na bado vile vile still pia analipa tikiti ya free, lakini unapata yule agent yuko kazini automatically, yuko kazini na amekutafutia ile nafasi, na yeye pale analipa rent, mwisho wa siku analipa license ya ile kazi ambayo anafanya, mwisho wa siku ile nyumba ambayo anakaa kwa ile ofisi analipa rent pale, analipa maji, analipa wafanyaji kazi wake pale, analipa transport, ako na familia pia yeye, so automatically atakuuzia. Lakini huwa sana sana nasema endapo basi mtawauzia, msiwauzie 100, at least 70, 60, 80 hapo, isizidi hapo, lakini unauzia mtu 100,000, 150,000 kazi ya nyumba, it's not good. Na mtu anakuja anapata kazi hapa analipwa mshahara 1,100, 1,200. I don't think if it's fine, but thing ambao kitu ambao tunafaa to learn, we are supposed to learn from this, from Abu Dhabi ama from Qatar, ya kwamba kamwe kabisa tusikubali kuchukua ama tusikubali kununua visiting visa with an aim ya kwamba tunaenda zetu kufanya kazi. Kununua visiting visa kama uko radhi kwenda tembea, kama you need to go to Dubai to visit Dubai, nunua visiting visa. Kama una mtu ameenda kuhost sawa, kama hauna, enda ukakodisha hoteli, lala siku mbili tatu, mwisho wa siku rudi zako nyumbani utulie, mara utakuwa umeenda matembezi. Lakini ukienda na visiting visa, mwisho wa siku utakuja kitakuramba, utakuja tena kwenye online utaanza kuambia watu wachange. Mimi nikikuona umesema uchange, nitachukua hino video ambayo sasa inaifanya nitaiweka pale tena kwenye link, niseme jamaa, niliwarn watu ya kwamba wasikubali kusafiri Abu Dhabi ama wasikubali kusafiri Dubai ama UAE with visiting visa, but mukadharau. So hichi ndicho kilichokupata. Let's be warned guys, let's be warned. It is what it is. It's KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.